Nam, karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni At I Lemoka na tuanze na taarifa zinazohusiana na michezo ya shule za upili ambapo mabingwa wa Afrika Mashariki wa mpira wa wavu shule ya wasichana na ya Kwanthanze walionyesha umahiri mkubwa sana baada ya kuicharaza shule ya upili ya Viumbani seti 3-0 na kufuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya mpira ya muhula wa pili katika uwanja wa shule ya upili ya Nakuru. Mashindano hayo yatakamilika siku ya Jumatatu huku timu zote zikinuia kujikatia tiketi kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoandaliwa mjini Arusha huko Tanzania wiki ijayo.
Shule ya upili ya Kwanthanze ilitawala mechi hiyo kutoka mwanzoni, huku Viambani ikionekana kusuasua na kupoteza seti ya kwanza alama 25-10. Kwenye seti ya pili, Kwanthanze ilionekana kumakinika vilivyo na kushinda seti ya pili alama 25-6. Kwenye seti ya tatu, Viambani walionekana kumiliki dakika za kwanza, lakini Kwanthanze ikawashinda maarifa na kushinda seti ya tatu alama 25-8. Kwenye mechi nyingine, Mwitoti ilishinda Soweto seti 3-1, huku Nyakongo ikilazwa seti 3-0 na Kesogon.
We have a mini Olympic. Mini Olympic in the sense that we have all the games except athletics here. And they are all running concurrently. We have the games in this venue, Nakuru Girls, and also we have in Menengai, Kenyatta, and we have other swimming and racket games elsewhere. So this is a mean Olympic where we have all the games taking place for the first time in history of Kenya Secondary School Sports Association.
Kwenye mchezo wa raga, shule ya upili ya Alliance ilipata pigo na kubanduliwa mashindanoni hayo baada ya kupoteza alama 12-7 dhidi ya Kabianka. Menengai pia ililazwa alama 22-7 na Ofafa na kubanduliwa mashindanoni hayo kwenye hatua za mchujo.
The national government should come in and inject in a lot of resources because these days sport is professional and we want our boys to excel. Yeah, we want them to sell through. We want them to play with teams like Manu and World Cup volleyball, like other teams all over the world.
Kwenye mashindano ya mpira wa mikono, Mbooni Boys ililaza Dungicha mabao 32-15. Manyatta ikapoteza mabao 33-16 dhidi ya Kimito, huku shule ya upili ya Mang'u ikilaza shule ya upili ya Furaha mabao 35-3.
Si rahisi, lakini tulikuwa tumepromise Western Regional hata na Bungoma County kwamba tunakuja kucompete na si ati tumekuja kuentertain mtu, na tunashinda. Kesho semis tunashinda, tutafika final na Masters tutabeba.
Baada ya kukamilika kwa siku ya pili ya mashindano ya kitaifa ya shule za upili, timu zilizofuzu hatua ya mchujo zitaingia kwenye hatua ya semifinali ambayo itaandaliwa kesho. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Nakuru, mimi ni Daniel Mwendwa.